Ni Mtibwa Sugar wakiwa kule nchini Uganda hii leo wamefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho Jumamosi wa Kombe la Shirikisho Afrika raundi ya kwanza dhidi ya wenyeji wao KCCA, kama ambavyo anaripoti mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kassim Kayira.
KCCA FC ya Uganda itachuana na Mtibwa Sugar Jumamosi katika mchuano wa kwanza katika juhudi ya kujaribu kufuzu kombe la CAF Confederation Cup. Mechi itachezewa uwanja wa Star Times huko Lugogo mjini Kampala. Mshindi katika mechi mbili kati yao ataendelea kiwango cha kutoana kabla ya kufikia kiwango cha makundi. Kocha Zuberi Katwila anajua mechi ya Jumamosi haitokuwa rahisi, ila ana imani.
Tumepokewa na wenyeji wetu, tufisha hotelini, tumepumzika, tukaja kutrain kidogo jana, kutoa uchovu kidogo. At least tukarudi tukapumzika, na leo tumekuja tena kufanya mazoezi mepesi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini kwa ujumla vijana wote wako
KCCA, maandalizi mnafikiria mtaweza kuishinda hapa nyumbani hasa?
Ndio mashindano, kwa sababu tumeingia mashindano lazima tuje kushindana. Kwa hiyo tunatafuta ushindi ugenini na mshindani wetu ni KCC. Lakini kikubwa tunataka ushindi ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza, na tukirudi nyumbani tutafute mchezo mzuri tupate matokeo ili kutoa, kwa sababu muhimu ni kumtoa mpinzani wako.
Magoli ungetaka mabao mangapi angalau kuwa on the safe side ikiwa ni huo mwanzo?
Hayo ni mambo Mwenyezi Mungu, lakini kwenye hatua hii ya mtoano unaweza kupata goli moja ukaenda kumtoa kule, lakini haihitaji idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumtoa mpinzani wako, na tunashukuru Mwenyezi Mungu vijana watapokea hilo na wanaweza kufanya kazi hiyo kwa ubora zaidi.
Kupiga hatua hii, Mtibwa Sugar waliondoa Northern Dynamos kwa jumla ya mabao 5-0. Mtibwa Sugar ilishinda mabao 4-0 nyumbani na kisha 1-0 ugenini. Nahodha Shaban Nditi anasema wako tayari kwa mechi dhidi ya KCCA.
Mpaka muda huu unaofika jioni kwamba tumejiandaa vizuri, tumetoka nyumbani, tumejiandaa vizuri, tushatangulia katika mechi ya awali. Nadhani imetugea kujielewa zaidi, kujua nini na kuja kufanya hapa. Tunajua kwamba tunacheza moja kati ya timu nzuri katika ukanda wetu Afrika Mashariki, lakini tumejiandaa vizuri. Tunawapa heshima, lakini wajue kwamba wanakutana na timu bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Uwanja huu wa TAF mara nyingi unasikia wanaokuja hapa wanalia kuchezea kwenye TAF. Katika mazoezi mmepata uzoefu gani mpaka sasa hivi?
Nadhani kwamba viwanja kama hivi kwa nchi ambazo tunasema nchi za kimaskini katika ukanda wetu, mara nyingi tumeweza kucheza kwa sababu kama sisi tunacheza mara nyingi katika viwanja kama hivi, Chamazi tunacheza viwanja kama hivi. Kwa hiyo sisi kwa sisi jambo sio geni, ni vitu ambavyo vya kawaida kwenye kucheza kwenye uwanja artificial. Kwa hiyo haitosumbua, ni kujipanga tu kiakili. Mungu atujalie heri, tuamke salama tuweze kucheza kupambana na wenzetu.
Mtibwa Sugar inashikilia nafasi ya 4 katika ligi kuu ya Tanzania kwa pointi 23 katika mechi 14. Kwengine, timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, na nahodha wake Dennis Onyango wamefuzu kuingia orodha ya mwisho ya tuzo za CAF mwaka 2018. Orodha iliyotolewa na CAF Ijumaa imeondoa mataifa kadhaa na wachezaji wengi. Waliofaulu kuingia orodha ya mwisho walichaguliwa na kamati ya CAF ya Technical na Maendeleo. Tuzo hizi zinalenga kutambua wachezaji, mataifa na maafisa wengine waliojitokeza ndani ya mwaka, na kiwango kilichofikiwa kitahusisha kura kutoka kwa wataalamu wa spoti wakiwemo makocha na manahodha kutoka mataifa 54 wanachama wa shirikisho la kandanda. The Uganda Cranes wanaingia orodha hii kufuatia kampeni iliyowafikisha kufuzu kushiriki katika African Cup of Nations mwaka ujao, licha ya kuwa wanabakiza mechi moja dhidi ya Tanzania. Nahodha Dennis Onyango naye ameingia kwenye orodha ya wachezaji 10 bora, na mwaka 2016 aliweza kuibuka mshindi baada ya kuingia 10 la mwisho.
Kuelekea mchezo wa Simba, kocha wa zamani wa klabu ya Simba Mganda Jackson Mayanja ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa kesho wa Kombe la Shirikisho Barani Afrika CAF utakaokutanisha timu za KCCA Uganda ambao watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar jijini Kampala. Mayanja amesema timu zote zina nafasi kufanya vizuri kwenye mchezo huo kwa kuwa KCCA ni timu inayofanya vizuri Uganda licha ya kuwa imepoteza mchezo uliopita wa ligi kuu, kitu ambacho kitawapa nguvu zaidi kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa.
Unajua KCC nyumbani, kwa sababu nyumbani ni nyumbani. KCC haijawahi kufungwa hapa Kampala muda mingi, lakini unajua mambo ya mechi za nyumbani yakuwa safi. Lakini pia Mtibwa nayo ina sio timu mbaya, wanaweza kuweka ugumu sana kwa KCC kwa sababu KCC sasa baada ya kufungwa mechi ya ligi siku tatu nyuma, nafikiri pia hiyo itaweza kasaidia Mtibwa, wamechanganywa kidogo, lakini pia Mtibwa kuwe sawa sawa, kuje kama wako fit vizuri sana na tactical vizuri kiufundi kuweza kufunga timu ya KCCA, kwa sababu kwa kitu mimi najua kwa mambo ya mpira, Kitu chochote kinawezekana. Mtibwa inaweza kafunga KCCA nyumbani na KCCA inaweza kufunga Mtibwa kule kwao. So mambo ya mpira kila kitu inawezekana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.